Tukienda kwenye shule ya Rugambwa ambayo wewe umesoma, na nafikiri nyinyi mlikuwa watu wa mwanzo mwanzo kabisa.
Kabisa kabisa.
Mlikuwa mnamchukuliaje Kardinali Rugambwa, baadaye Kardinali Rugambwa, lakini wakati ule pengine alikuwa bado bishop,
Alikuwa ni baba askofu.
alikuwa baba askofu ya
Au, lakini wakati alishakuwa kardinali wakati shule mwaka 60 na maanake shule ile imeanza mwaka 65.
65.
Mwaka 65 imeanza.
Alishakuwa tayari kardinali ya.
Naamini kabisa sina tarehe sasa sina, lakini nadhani kwa sababu wakati mimi nikiwa Rugambwa alikuwa ni kardinali tayari.
Alikuwa tayari kardinali.
Sasa sisi wakati ule, kumbuka hapa tunazungumza mwaka 65, ni mara baada ya uhuru. Sasa shule za wasichana za sekondari zilikuwa chache sana. Kwa mkoa wa Kagera kulikuwa hakuna shule sekondari ya wasichana. Sekondari zilizokuwepo zilikuwa za wavulana, ni Ihungo na Kahororo. Kwa hiyo wanawake ilikuwa mpaka kwenda Mwanza. Kwa upande Tabora Girls of course ilikuwepo, lakini sasa kwa shule za Kikatoliki tulikuwa na Rosary College ambayo inaitwa Nganza. Kwa hiyo ilikuwa mpaka uende. Mimi dada yangu ambaye amenitangulia Profesa Kivaisi alisomea, walikuwa wanaenda Rosary College, ndio inaitwa Nganza siku hizi. Kwa hiyo mwaka 65 ndio Kardinali Rugambwa akaanzisha shule ya wasichana ambayo Rugambwa Girls High School ikiitwa, baadaye kuja kuwa secondary Girls High School. Kwa hiyo ikaanzishwa mwaka 65 Pioneer Class. Mimi nilikuwa kwenye darasa la 66. Kwa hiyo haya madarasa mawili. Sasa utaratibu pale shule ilipojengwa, shule kwa kweli ilijengwa kwa viwango vikubwa sana. Nimeiona maanake wakati ikijengwa tulikuwa na kandarasi alikuwa anatoka Kampala, ilijengwa. Hata mpaka sasa hivi ukiona muonekano wako ni shule ya kisasa kabisa. Lakini kardinali hapa alikuwa bado anaishi Bukoba. Alikuwa ni askofu mkuu wa jimbo la Bukoba. Na alikuwa anakaa Ntungamo Seminary. Sasa Ntungamo Seminary na shule ya Rugambwa haziko mbali sana, kama kilomita 2 hivi. Kwa hiyo sisi tulipokuwa wanafunzi pale, kwa hiyo tukaja kumjua kardinali kwa karibu sana kabla hajahamishwa kuja Dar es Salaam. Kwa sababu utaratibu wake kila Ijumaa ya mwezi tulikuwa tunakwenda kwenye fundisho la baba kardinali. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye fundisho, tumekaa naye, tulikuwa tunakaa chini, amekaa kwenye kiti kama hiki, sisi tunakaa chini, anatupa mafundisho. Kwa hiyo kwa mwaka wote wa 66 kabla hajahamishwa kuja Dar es Salaam, kwa kweli alipohama tulilia sana. Tulisikitika, maana yake na fundisho likawa limefanya nini, limeisha. Kwa hiyo katika mafundisho yake aliyoyatoa, alikuwa, kumbuka alikuwa ni mtu mtaratibu sana kwa kuongea.
Imepotea.
Alikuwa anaongea kwa sauti ya upole upole hivi. Sauti ni kama vile haitoki hivi. Alikuwa na speak low, yani anazungumza kwa sauti ya chini. Lakini alikuwa anatuambia sasa, ninyi wasichana kazi yenu pale shuleni ni kusoma. Kuna wasichana wengi kule mlikobaki, wengine wako vijijini wanafanya kazi, wengine wameolewa, lakini sasa ninyi mmechaguliwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa anasema kusoma. Kwa hiyo mnapokuwa pale msome, hamwendi mtoni kwa sababu maji niwawekea, hampiki kwa sababu pale nimeweka na mpishi, lakini kazi yenu kufanya nini?
Kusoma.
Kusoma. Kila mtu kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo alikuwa anahimiza sana kufanya kazi, wajibu, kusoma, maadili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yamenisaidia sana vitu alivyotufundisha Baba Kardinali live direct, tumevibeba katika maisha.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.